Alright, V Money, V Mahela, Vanessa Mdee ni mmoja kati ya wasanii wa kike nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri sana na amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kutoa album hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Money Mondays.
Yes, Money Mondays ipo sokoni right now. Ameshatoa locations kwenye Instagram yako. Get yourself a copy. It's a tight album yo.
Yeah, it's good.
Kupitia ENEWZ EastAfricaTV, V Money anasema kwamba zile kelele za album bongo haziuzi, wasanii wasitoe album zisiwavunje moyo wale ambao wanataka kuingia studio na kurekodi album.
Haziuzi na nini.
Anything can happen.
Nilikuwa nasikia hizo sauti sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nikifanya research naona kama kweli hakuna mfumo ambao ina support mauzo ya album. Lakini nikasema kama nataka kukamilika kama msanii na huko nakoenda na vitu ambavyo nategemea kufanya, sitaweza kufanya bila kuwa na hiyo CV ya kusema kwamba na album. Nadhani hata kazini tunapoendaga ukitafuta kazi kuna hilo requirement ya kwamba utakuwa umekuwa umefanya kazi kwa miaka 2 au umeshai kufanya sijui kitu fulani. Kuna kazi zingine utakosa.
CV wenyewe wanaita.
Yeah, ni CV. CV yangu sasa hivi inayo album moja na by the end of mwaka 2018 itakuwa na album 2. Unaona? So sijaweka uoga mbele, nimeweka utendaji kazi. I want people to see kwamba mimi nina uwezo wa kufanya vitu vingi na nimefanya risk kwa sababu bado hatujui kama italipa, lakini mpaka sasa hivi naona kama malipo yapo.
Bwana,
Yes, lakini pia fahamu kwamba V Money kwa sasa amesharudiana na boyfriend wake, anamzungumzia Jux, na huwa wanashare baadhi ya mambo kwenye mziki.
Yeah, Jux. Yeah.
So Vanessa Mdee ametuibia exclusive kutoka kwa Jux kwamba Jux tayari amesharekodi kama album 5 hivi.
Tano hivi.
Zipo studio, umeona bana?
Noma. Noma.
Jux, that's crazy, your 5 albums tayari, umeona bana?
Hey.
Yeah, amespend a lot of time studio, amerekodi album 5 na anytime ata drop album yake. Can't wait kusikia hiyo album mpya kutoka kwa Jux.
ushaongea na Jux naye aje na album?
Jux ana kama album 5 basi tu, yani hajaziweka pamoja, na I think katika mazungumzo yetu tulikubaliana kwamba tumalize ya kwangu kwanza kwa sababu wote tunapambana kuleta success ya album hii moja. Alafu tunahamia sasa kwenye project yake ambayo tumeshaanza kufanya mikakati rasmi sasa hivi.
Everywhere I go, they call me Cash Madam, say me fresh and clean, call me Cash Madam.